Vita ya Azam na Yanga bwana bado mbichi. Yes bwana, vita ya wawili hawa inakwenda kuwa ya moto hapo siku za usoni. E bwana, vita kati ya Yanga na Azam bwana inazidi kushika moto ama inazidi kuwa gumzo huko mitandaoni. Ni aje na habari za wakati huu, mpenzi na mfuatiliaji wa soka bwana, natumai utakuwa uko poa, na kama uko poa basi hilo ndo tumaini ama hiyo ndo furaha yangu. Yes, niko hapa bwana leo hii kukuhabarisha ni kitu gani ambacho kinaendelea na ni vita gani ambayo sasa hivi inakwenda kushika tamati ya kimichezo huko mitandaoni, na kila kitu sasa hivi kinakwenda kuwa kigumu kwa upande wa timu hizi mbili. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Yanga na Azam bwana ni timu ambazo zenyewe binafsi zina bifu lao. Imefikia stage mpaka sasa hivi bwana Yanga na Azam ndio imekuwa kama dabi ya Dar es Salaam namba 1 kuliko Simba na Yanga. Kwa hiyo mambo sasa hivi yamekuwa ya moto na mabifu yao bwana yanakwenda kushika tamati ama yanakwenda kushika hatima baada ya mchezo wao ambao watakaokutana katika nusu fainali ya FA Cup, ambayo miamba hii bwana miwili kati ya Yanga na Azam bwana inakwenda kukutana. Lakini bwana, katika hayo yote kuna maneno ama kuna habari sasa hivi za chini chini zinaongeleka kuhusiana na makocha hawa wawili wote, kwa sababu tunatambua hawa makocha bwana hawana mwendelezo mzuri katika timu zao. Sasa kabla sijakusanua bwana, ni kuna habari gani ambazo sasa hivi zinaongeleka kuhusiana na makocha hawa wawili kabla hawajakutana katika mechi yao. Kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Yanga na Azam wanakwenda kukutana katika mchezo wa nusu finali wa CRDB Federation Cup ambao utakaochezwa mwezi ujao hapo, na timu hizi bwana mbili zimekuwa na visasi ama zimekuwa ni timu ambazo zinakinzana sana kadri zinavyozidi kukutana ama kila kikutana mambo yanakuwa ya moto, japokuwa mara zote Azam amekuwa ni kibonde wa Yanga, lakini kiukweli ama kiuhalisia Yanga bado wanazidi kuramba moto ama Yanga bado wanazidi kupambana hata kama akiwa anamfunga Azam. Kwa hiyo bwana, makocha wapo kwenye kutikavu sasa hivi. Tunatambua kwamba kwa Azam bwana amekuwa hana mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya Bongo, na vile vile bwana Yanga mwendelezo wao sio mzuri kwa sababu Yanga amechezea kichapo cha goli 3-2 mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya ligi kuu ambayo ni ya mwisho kucheza kabla ya kucheza mchezo wa FA Cup. Vile vile Azam bwana tukumbuke walifungwa na TRA vile vile goli 3. Kwa hiyo hawa wawili bwana sasa hivi mwendelezo wao sio mzuri. Kwa hiyo kila mtu ama kila shabiki sasa hivi maono yake huenda katika makocha hawa wawili mmojawapo huenda akafukuzwa baada ya mchezo kati ya Yanga na Azam, mchezo ambao utakaochezwa huo mwezi ujao. Sasa hivi pia vile vile bwana mambo yamezidi kuwa ya moto ama mambo yamezidi kuwa magumu, kwa sababu inasemekana ama inajulikana kwamba kwa yeyote atakayeshinda katika mchezo ambao utakaopigwa huo mwezi ujao basi atakwenda kukutana na timu kati ya Simba na Coastal Union. Kiukweli kiuhalisia tunaona kabisa kwamba kwa Simba ni lazima atakwenda fainali baada ya kumfunga Coast, kwa sababu Coast hana ubavu wa kumfunga Simba kwa sasa hivi, kwa sababu Simba iko moto na Simba iko juu. Kwa hiyo huenda kati ya timu hizi basi mojawapo ikajivunja, ili mradi tu wasikutane na Simba. Na watu wengi husema ama watu wengi wanaongea sasa hivi huenda Yanga asifanye vizuri kusudi ili mradi tu asije akakutana na Simba. So mambo yako mengi sana sasa hivi mitandaoni na kila mtu anaongea jambo lake. Kwa hiyo tupo hapa kukuhabarisha ama kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili, na vile vile utaacha komenti yako na utuambie wewe kama wewe ni kitu gani ambacho unaona kitakwenda kutokea hapo baadaye. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama haujajiunga na familia hii, jiunge kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele. See you till next time.